Baada ya kushindwa kupata nafasi kwenye michezo yote miwili ya Senegal, winga wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho ambaye aliitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal, lakini pia ameweza kuzungumza mambo mengi licha ya kutokupata nafasi ya kucheza, lakini mengi ameongea na mwalimu wa timu ya taifa Aliou Cisse. Tunafahamu kocha huyu ambaye ilikuwa ni surprise kwa upande wake kuweza kumwita Pape Ousmane Sakho, na mpaka sasa hivi Senegal wameshafuzu moja kwa moja kwenda hatua ya makundi kwa upande wa michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapo mwakani pale nchini Ivory Coast. Sasa Pape Sakho ni mmoja wa wachezaji ambao waliitwa kwenye timu ya taifa na mechi zote mbili ambazo Senegal wamecheza na Mozambique, Pape Ousmane Sakho hajaweza kupata nafasi ya kucheza, muda wote imetumika akiwa yuko bench. Lakini pia Sakho mambo mengi ameweza kufunguka, yale ambayo amekwenda kujifunza na yale ambayo kocha Aliou Cisse amemwambia baada ya mechi hizo kumalizika licha ya kushindwa kupata nafasi. Sasa kabla hatujakwenda kugusia moja kwa moja yale ambayo amezungumza Pape Sakho na kocha Aliou Cisse, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Winga wa klabu ya Simba Pape Sakho ametumika akiwa yuko bench kwenye mechi mbili za kimataifa, yani zile za Senegal dhidi ya Msumbiji nyumbani na ugenini. Lakini pia Pape Sakho ameweza kufunguka mambo mengi ambayo amezungumza na kocha Aliou Cisse, lakini pia na baadhi ya mastaa ambao wako timu ya taifa ya Senegali. Yote hapa nitakwenda kukugusia kile ambacho kimeelezwa. Kwa upande wa Pape Sakho ameweza kusema kwamba kocha tumezungumza naye mambo mengi. Kocha ni mtu safi.
Ça fait vraiment plaisir, kontaan naa trop.
Aliou Cisse ni moja ya kocha ambaye ameweza kunipa nafasi ya kuweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, na wakati huo huo pia nimejifunza mambo mengi.
Waaw, man moom dama ñëw fii avec beaucoup d'humilité, ñëw ma pour concurrence quoi, dama ñëw juste pour donner à fond, pour jàppale gaynde.
Kocha ameniambia kwamba amekuwa akiifuatilia sana klabu ya Simba tangu niweze kuondoka na goli bora la msimu wa mashindano ya CAF.
Loolu rek moo fi indi woon. Gagné rek moo nekk suñu objectif, parce que football da ngay ñaan Yàlla match boo joué rek nga gagné ko.
Hivyo ameweza kunieleza kwamba nizidi kujituma ili kuhakikisha zaidi sipotezi nafasi ya kuitwa tena kwenye kikosi cha Senegal.
Ñu ngi préparé wu nu mu waree et dañuy continuer di préparé wu, incha Allah dinañ gagné match boobu.
Lakini pia kaongea pia na wakala wangu kuhusu kunitafutia timu Ulaya. Amenisisitiza kwamba nikacheze soka Ulaya mwisho wa msimu, nitaheshimu maamuzi yote tutakayofikia baina ya klabu yangu na klabu nyinginezo ambazo zitakuwa zikinihitaji.
Ouais, am na niveau bu baax parce que équipe nationale lañu wax, équipe nationale niveau bu supérieur nga fi fekk à chaque fois, donc voilà, on a su gérer.
Kwa hiyo Aliou Cisse kitu ambacho amemwambia Pape Sakho ni kwamba kwa upande wa timu ya taifa ya Senegal kuita wachezaji ambao wanacheza soka kwa bara la Afrika ni ngumu sana, hasa pia kutokana na wachezaji wengi wapo bara la Ulaya.
Waaw, mën naa apporter lu bari, apport aussi leen rek moo gën a apporter, jàppale équipe bi ci kaw mu te incha Allah dinañ liggéey nu mu waree pour fi nga fekk rek ko yëgal, incha Allah.
Hivyo kwa upande wa Aliou Cisse, kocha wa timu ya taifa ya Senegal, amemshauri Pape Sakho kwamba afanye juu chini aweze kupata timu ambayo naweza nikasema kwamba itamfanya awe anaitwa mara kwa mara.
Waaw, commencé depuis ñoom ñuy réclamer contentement laa ci am motivation daf ma jàppale pour ma gën a continuer liggéey bi pour mën a ñëw rejoindre.
Lakini pia ameongeza kwamba amezungumza pia na Sadio Mane mambo mengi, moja ya mchezaji ambaye amekuwa akimpenda. Unajua Sadio Mane na Pape Sakho ni mtu na rafiki, na Sadio Mane amempenda sana Pape Sakho kutokana na namna ambavyo anacheza.
Waaw, dañ ci am contentement rek parce que Sadio voilà, dañuy jàng si moom lu bari bari et chaque jour daf ñuy encouragé pour ñu gën a liggéey et yàgg na ma yéene pour ma ñëw rejoindre te xam na ni am naa qualité jàppale voilà, yàgg na ma encouragé, dañ ci am contentement.
Kwa hiyo naye pia walipata fursa ya kuweza kuzungumza baadhi ya maneno machache na baadhi ya kusema kwamba mchezaji huyo hasa ana kipaji, hivyo kama akipata timu barani Ulaya kuna mambo mengi ambayo atayaongeza zaidi kuliko ambavyo anacheza hivi sasa. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo amezungumza na kocha Aliou Cisse licha ya kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya hili? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.